Pale, kisha ukishawauliza wakikueleza, ndio sawa uweze kwenda kwa yule aliyeumia. Jambo la kwanza, ukifahamu jina lake utamtaja kwa jina lake. Sasa kama mfano ni Simon, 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 unanisikia? Hata zungumza, sio? Asipozungumza ndio sawa uweze kusonga karibu na yeye uweze kumgusa. Sasa utamgusa Simon, Simon, Simon haitiki. Sawa? Next step utamchuna sikio kidogo, kwa sababu unajua umejaribu kumwita kwa sauti hajaitika, umemgusa hajaitika, si ndio? Next utajaribu kumchuna, pengine ukitaka ile maumivu ataweza kushtuka, lakini ukiwa utamchuna na maumivu akose kushtuka, hapo utajua ni nini, hayuko responsive. Sawa? So next step, check for pulse. So when you're checking for pulse, kwenye shingo hapa kuna sehemu inaitwa carotid artery. So you check pulse for 10 seconds, unaiangalia kila moja, ukijishika hapa kwenye shingo hapa katikati chini kuna shimo, sio? Ukiweka vidole viwili utasikia mpigo, hiyo ni mpigo wa moyo, sawa? Utaisikia. So kwa yule mtu utakayeweka mkono pale ukose kusikia ile mipigo, kumaanisha hayuko responsive. So utaeleza wale walioko karibu waitishe usaidizi, sawa? So you call for help, wataitisha usaidizi. Wewe kichwa, jambo la takalofuatia ni kufanya nini? Kufanya chest compressions. Sasa hapa ndo tunasema kitu inaitwa CPR. Sasa cardiopulmonary resuscitation. Compressions, huu ni mtoto, mtu mzima angekuwa mkubwa, sawa? So what you do, unachukua mkono wako sehemu hii, unaingiza mkono wa pili, kisha unaweka mkono katikati ya kifua. Sasa ukiweka pale unafinya mara ngapi? Mara 30. Sasa wakati unafanya hivyo, elbow zako zinakuwa straight. Sawa? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 9 30. Wakati unapofanya hivi, ni kuwa ile moyo itakuwa imesimama, kwa sababu uliguza pale hukusikia mipigo, sio? So moyo umesimama. Wewe unapofanya hivi ni kujaribu kuweka kuhakikisha kuwa ile mipigo ya moyo imerudi, na kwa sababu ya wewe kupiga ile compression ni kuhakikisha damu imeweza kuwa supply kwenye ubongo na sehemu zingine za mwili. Maanake wakati moyo umesimama, kumaanisha damu haitembei, sio? Kwa sababu kwamba moyo ndo inafanya damu itembee, sio? Sasa moyo umesimama, moyo umesimama, tutafanya vipi ili moyo uweze kurudi? Chest compressions. 1 2 3 4 5 6 7 8, inatakikana inafanyika wakati huo ajali iliyofanyika ama wakati huo yule mtu alipoteza fahamu. Bora tu umegundua kuwa hakuna nini, mipigo ya moyo, na manake utaweza kugundua mipigo ya moyo kwa kushika sehemu hizi za mkono, aidha ushike hapa kwa mkono ama ushike kwa shingo, lakini hii ya shingo ndio iko na nguvu zaidi, ndio utaweza kugundua. Manake unaweza shika hapo ukakosa, lakini ukashika hapo ukapata. So ukishika hapo ukikosa, kumaanisha huyu jamaa ako unconscious na anastahili kusaidiwa. So yako itakuwa ni nini? Chest compressions. So unapeana 30. Mtu mzima utampatia hiyo. Kama ni mtoto wa chini ya miaka 12 utatumia mkono mmoja kufanya chest compression, maanake pia mwili wake ni mdogo, sio? So utatumia tu mkono mmoja mpaka 30. Sasa haya,